Ndo akili za watu wa Simba zilipofikia. Mara baada ya kumfunga Asas Djibouti wakasema tumepata mchekea, tukamfunga sijui KMC wakasema tumefunga timu ya sekondari, tulivyoifunga JKT wakasema tumefunga timu ambayo imepanda daraja. Hapa ndo napata mashaka. Kwa nini Hasano aliwaambia mashabiki wa Simba pamoja na wanachama ni kama mabamedi? Huyu ananifikirisha. Brother, usajili wa klabu ya Yanga, usajili wa klabu ya Yanga msimu huu ni usajili bora ambao unaambatana na klabu kama vile Al Ahly. Leo hii anaona kwamba nani management ya Yanga, miundombinu ya Yanga, nani wapi kule nani ya Victown kwao na kambi yao ilivyokuwa nzuri, anaanza kutoka kwenye reli, anasema kama Yanga isipocheza nani group stage mwaka huu haitocheza tena duniani. Hizi ndo akili za watu wa Simba. Nakwambia tena, Bato TV, Nyundo TV, nenda kaseme tena haya maneno. Usajili ambao umefanywa msimu huu na Yanga ni usajili bora ambao haujawahi kutokea katika mpira wa Afrika na mpira wa Afrika Mashariki. Safari hii tunakwenda kucheza nusu fainali ya CAF Champions League. Hawa waache waseme. Hawa waache waseme, mdomo ni nyumba yao, watasema sana. Tutakuja kumfunga na yeye pia atasema tumeroga, ndo maneno yao. Kwa hiyo nakwambia, nakutuma kwamba safari hii tupo vizuri kila idara, tupo vizuri kila sehemu, tupo vizuri kila kiwanja tutakachokicheza. Nakwambia tena, tunaenda kucheza nusu fainali ya CAF Champions League msimu 2024.
Anakuambia wamesajili vizuri Kisugu. Sio kama unajitetea sana hivi baada ya kuona Yanga anaenda kushinda huo mchezo dhidi ya Al Merrikh.
Kwanza mimi siko mbali sana na Dosa, nitaendelea kuambatana naye. Anasema katika usajili bora Dar es Salaam Africans mwaka huu amefanya usajili bora, na mimi naungana naye usajili bora kwa sababu ndio usajili ambao unapoteza mataji ndani ya Dar es Salaam Africans. Wakati Nasur Nabi anaondoka Yanga wana mataji matatu, Gamondi anaingia, Pacome anaingia, ayo ayo anaingia, wanakwenda Mkwakwani mjini Tanga wanapoteza taji. Kwa hiyo kama walikuta matatu wamebaki mangapi? Mawili. Kwa hiyo Dosa kama akisimama usajili huu bora, anastahili dola kupongezwa, Dosa kupongezwa kwa sababu usajili bora ni usajili ambao unakwenda kupoteza nini? Kupoteza mataji. King Fiston Mayele anaondoka, anaacha mataji matatu. Anaacha Azam Federation Cup, anaacha NBC Cup, anaacha ngao ya jamii. King Fiston Mayele juzi kapiga simu anaambiwa ngao ya jamii imefanyaje? Imeshaondoka. Leo Dosa timu inapoteza mataji, anasimama mbele ya Mike anasema usajili huu bora. Mimi niko naye sambamba. Kama usajili timu ambayo inapoteza mataji na unakuwa bora, mimi pamoja niko na Dosa, waendelee kuwa na usajili bora.
Kama amekiri ni vizuri, lakini tunaendelea kumwambia tena, usajili wetu ni mkubwa msimu huu. Tumepoteza ngao na tunakiri wazi, hatukupoteza ngao kwa mpira, tumepoteza ngao kwa maslahi ya mwamuzi na kwa maslahi ya klabu ya Simba. Brother, kwa lolote lingetokea Yanga kuchukua ile ngao, nakwambia tena, Robertinho kocha wao yule kiwete asingekuwepo tena kwenye ligi ya NBC msimu huu. Hey, hey.
Bwana, sikiza mtani, wanakuambia kwamba hivi ukiangalia Simba baada ya peji ya FIFA kuiposti mnyama Simba, utani wako anakuambia huu ndio ukubwa wa Simba, mpaka FIFA, rais wa FIFA anaizungumzia Simba. Dosa, vipi?
FIFA ni chama cha mpira cha soka dunia nzima. FIFA kitalala kitamka kitamwambia Kitayose tunakupongeza kwa kutoa sare na Singida Big Stars, ulifungwa bao 3 sijui 4 dhidi ya Azam, umetoa sare na Singida ambayo inaenda kucheza hatua ya pili ya mashindano ya CAF Confederation. Kwa hiyo kama FIFA wameamka na kuipongeza Simba kwa kusema Simba nafasi ya 8, sawa, hatukatai.
Mmekubali wananchi kama Simba nafasi ya 8, yaani ni kubwa Afrika.
Si ametoa FIFA? Kama ametoa FIFA basi tutakuja sawa, lakini hakusema kwamba Simba ni bora na namba 8 Afrika. Brother, katika mashindano ya Super League kuna mtu anashika nafasi ya 5, kuna mtu anashika nafasi ya 6, kuna mtu anashika nafasi ya 7, kuna mtu anashika nafasi ya 8 kwa ubora katika bara la Afrika, lakini hayupo kwenye haya mashindano. Enyimba last time kucheza mashindano ya CAF kuchukua ubingwa ni 2023. Huyu bado yuko Msugiro, haja kuja mjini. Leo hii anakuja anasema kwamba Enyimba ni bora, walokwenda kucheza nani Super League ni bora. Sasa tunamwambia aende akatuletee ubora wa Enyimba hapa, atuambie ubora wa Enyimba uko wapi, tuje tuzungumzie ubora wake. Asante.
Lakini wameandika kwa kusema kwamba hivi ndio vilabu 8 bora barani Afrika.
Hivi ndo vilabu 8 ambavyo vinapata nafasi ya kushiriki mashindano ya African Super League, sio vilabu bora Afrika. Hapa lazima uelewe, wale wameteuliwa, wale wamechaguliwa kucheza haya mashindano.
Kuna watu walikuwa na ubora hawaja kucheza. Nenda kaangalie ligi ya Algeria ambayo msimu uliomalizika imetoa mtu amecheza fainali ya CAF Confederation lakini hayupo pale. Nenda kamwangalie Raja Casablanca. Nenda kaangalie baadhi ya timu ambazo zinashika nafasi ya 5, ya 6, ya 7 mpaka ya 8 ambazo hazipo pale. Alafu uje uniambie, kalinganishe mafanikio yao na mafanikio ya Simba. Uje useme nani bora. Achana na hizi kelele za huyu. Huyu amekwama, huyu amefeli. Kisugu amekwama, Kisugu amefeli. Huwezi ukaja hapa ukasema Simba ni bora, sijui Simba sijui nini. Ubora Simba Afrika uko wapi? Kucheza African League, Enyimba anacheza mara ya mwisho 2003. Hajacheza tena mashindano katika nani mafanikio makubwa. Leo hii anakuja anatuambia Enyimba bora. Kaka, Simba imepata bahati ya kucheza African League, tunawapongeza kwa hilo, na ili sisi kwetu tunalichukua kama chachu ya msimu ujao na sisi kwenda kucheza haya mashindano, na tutawafundisha namna haya mashindano yatakayocheza baada ya kuwa wao watakapokuja kutolewa hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly tarehe 20 mwezi Oktoba. Mashindano haya kwa ligi ya Tanzania, kwa timu ya Tanzania itakuwa imemalizika rasmi.
Kisugu anakwambia kwamba mnyama umepata bahati, hauna ukubwa wowote.
Anakaa ananifikirisha kumkumbuka Haji Sunday Manara Bugat aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans aliposema kwamba watu wa Dar es Salaam Young Africans wenye uelewa wawili. Anasema katika mazungumzo yake Dosa anasema tutachukua kama chachu, lakini nyuma yake anasema Simba wamekwenda kwa sababu ya bahati. Sasa hapa ananifikirisha. Kule anasema Simba umechaguliwa kwa bahati, pili anasema tutachukua kama chachu. Atachukua kwa machachu, maana hiyo bahati atachukua kama chachu ni nini ambayo atakwenda kuifanyia kazi? Hapa panafikirishwa kwa mtu mwenye nini? Mwenye uelewa. Lakini kaenda mbali zaidi amesema kwamba kocha wao ametumia neno ambalo mimi sitaweza kulizungumza. Lakini nimwambie ndugu yangu Dosa, unapozungumzia Robertinho mzungumzie kwa heshima. Ndio kocha ambaye ameingia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kocha ambaye ameisimamia Simba zaidi ya mechi 19, maana yake NBC League pamoja na Azam Federation Cup. Ndio kocha ambaye aliyepoteza mechi moja kuliko mwalimu mwingine yoyote katika nchi hii. Ndio kocha ambaye toka aingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajafungwa na timu yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake kwamba hajafungwa na timu labda Villa Squad, hajafungwa na timu labda Panama ya Mtoni, wala hajafungwa na timu moja inaitwa Dar es Salaam Africans. Robertinho akifika hayo maeneo anafanyaje? Anakanda. Kwa hiyo kwenda kuzungumza kwa staili ambayo Dosa aliyezungumza, tuendelee kumsamehe Dosa, kijana wangu namjua, uwezo wake na ujua. Lakini Dosa anatakiwa atambue inawezekana vipi katika nchi 54 Afrika nzima kwenye timu zaidi ya 684 alafu mwenye bahati akawe Simba katika wanane akaonekane. Maana yake hata kana kwamba unapozungumzia bahati basi Mungu amemuonyesha kidole Dosa, unatakiwa mkubali katika mic, kwa sababu katika timu zaidi ya 600 na something katika wanane ameonekana. Lakini pia nimwambie, amegusia kwa Enyimba, lazima nimwambie ubora wa Enyimba hakuna mtu wa football ambaye anaweza kudharau katika bara la Afrika. Ndio bingwa ambaye amepiga double to double mara mbili mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Nimwambie Dosa, Kafu wanaishi kwa historia kama jinsi ambavyo Yanga wanaishi kwa historia wanavyojiita mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo Kafu mtu akiwa bora wanaweka kumbukumbu zake, yakitokea mashindano yake wanamwangalia ubora wake, nani ameufikia. Endapo kama timu hakuna ambaye katika ubora aliyofikia, huyu aliyekuwa bora zaidi anapewa nini? Nafasi. Na ndio maana leo anathibitisha, anasema kuna timu kule kule Nigeria imewahi kucheza CAF Confederation Cup nusu finali Algeria, si ndio? Yeye kajisahau kacheza finali ya yumo, lakini hajajitetea. Nasema Dosa ajaribu kukaa kwenye mic, angalia akili yake nini anachozungumza. Leo Dosa amekuwa mtetezi wa timu ya Nigeria aliyecheza nusu finali kuliko kusimama mbele mbele ya kamera kuwashtumu shirikisho la mpira kwa nini wameacha Yanga ambaye amecheza finali. Huu ndio uelewa wa Dosa. Tuendelee kumjenga kijana wetu, tuendelee kuwa naye. Nafikiri itakuwa mahala Dosa atakwenda katika ule mstari ambao aliyokwenda, kwa sababu mimi naamini kwamba Dosa si mwana Yanga, Dosa ni mtu wa